Pale walipoambiwa njoni kwangu mtaishi salama, walijua ni mikate tu. Tena walipoambiwa njoni kwangu mtaishi kwa amani, wakajua ni miujiza tu. Ila walipoambiwa shikeni neno langu mtaishi, walianza kukimbia. Kuna jambo kujua kwamba neno lako ni la uzima, neno lako ni uzima.
Amina, amina.
YVETTE Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa YVETTE Media, mimi ni J4G. Sikia leo tunakuja location tena, tunakutana na dada malikia wa mziki hapa nyumbani. Anavyoimba hana mfano wote ule. Bana, namleta mbele yako uweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwake, pia uweze kusikia mauondo na maladha ya sauti ambazo anakuwa akiimba kwenye nyimbo zake. Leo utasikia live kwa sababu siku nyingi unakuwa unasikia tayari tutengenezwa nini, lakini leo namkaribisha kwenye TV ya Iguene uweze kumsikia live na tupiganie mastori kuweza kujua mengi zaidi ambayo alikuwa ajificha kutoka kwake. Bana, hii hapa ni YVETTE Media, mimi ni J4G. Twende tumsikilize malikia wa mziki wa hapa nyumbani. Unajua anaitwa nani? Da Yvette. Twende tumsikilize Da Yvette. Habari.
Nzuri, asante.
Basi umependeza. So nikianza kuanzia chini mpaka juu, bei gani?
Hii siwezi nikajua bei, nimeletewa tu kama zawadi.
Da, si hongera sana. Mpatie hongera zake ambayo alikuletea zawadi kwa sababu alita size ambayo inakuenea kabisa.
Asante.
Ni shemeji?
Shemeji yenu kweli.
Du, ese anajua kuchagua kweli. Alivyochagua pisi kali na kila kitu kikali.
Yaani hajakosea.
Ya, tunakwenda hapo hapo kwanza kwenye safari yako ya muziki. Uliwahi kuimba kwaya kipindi cha nyuma?
Safari yangu ya mziki nilianza tangu nikiwa mdogo sana.
Ulikuwa unaimba kwaya zile. Na kwa nini uliacha kuimba kwaya ukaamua kwanza kuimba mwenyewe kama sisi tunavyokuwa na leo location ukijiachia?
Mi kwaya naimba mpaka sasa hivi, nipo kwenye kundi la kanisani. Kuimba mwenyewe binafsi niliamua, lakini kuimba kwenye kwaya kanisani sijaacha.
Haujaacha. Na vipi tulizoea wengine wakianza kuimba wenyewe binafsi wanakuwa na watenga na wenzao. Tuambie sasa wewe kama wewe hawajakutenga?
Hapana.
Bado.
Ndio.
Tunaona leo unaimba ngoma yako ya ujumbe mkubwa sana, lakini unaimba kwa nyimbo ya lugha ya asili, kwa mradhi lugha ya asili. Hebu tuambie utaendelea na safari hivi au unaona unataka upeleke gospel hapa nyumbani international?
Hapana. Napenda sana. Kwanza napenda sana kuimba kilugha, lakini kwenye hizi kazi ni lazima kuwe na mchanganyiko wa kila lugha. Yaani hata ikiwezekana niimbe Kiingereza, niimbe zile zote lugha lugha zile. Ikiwezekana, ni hivyo tu sijazifahamu.
Labda tusaidie kwanza hapo. Unaona watu wa gospel wakihamia wote wakiimba kwa lugha hii hapa ya asili Kibembe, watapeleka Kibembe international au itakuwa tofauti na mawazo?
Of course inawezekana kwa sababu kwanza ni lugha yetu sisi. Ya, ni lugha yetu sisi na sio vibaya kuimba lugha yetu, ni vizuri sana tu. Lakini pia kuchanganya lugha zote ni vizuri kwa sababu ni injili inayoenda kimataifa. Yeah.
Na tunaona kama Nigeria wanakuwa wanapeleka ngoma zao zinakwenda kwa lugha ya kiasili na kuwepo sana. Na hapa nyumbani watu ambao wanapeleka lugha ya asili international tulikuwa zoea ni wana Bongo Nyaru. Naweza kusema kama na hivyo wakina Nyagoman, lakini mpaka sasa hivi washafanya miaka zaidi ya 10, wengine 5 hawajafikisha mbali. Sijui safari yenu nyinyi watu wa gospel mkishika kweli Kibembe itafika mbali zaidi?
Ishafikaga, sio kwamba itafika.
Ishafikaga.
Ishafikaga sana tu kwa walioanza kabla yetu. Ishafika sana. Ni hivyo tu kwa kipindi hichi au tuseme kwa miaka hii ndo Kibembe sasa ndo kinaonekana kwamba kiende, ndo wanaita to the old. Lakini wanaimba, waliimba na mpaka sasa kinaimbwa Kibembe.
Labda ambao waliipeleka kipindi hicho cha nyuma walikuwa ni watu wa gospel au watu wa bolingo?
Watu wa gospel waliimba, watu wa bolingo waliimba.
Lakini ambao walikuwa na asilimia kubwa kati ya watu wawili walikuwa ni wakina nani?
Mimi najua ni walikuwa watu wa gospel.
Wa gospel. Hapana watu wa bolingo.
Hapana.
Haya. Kwa nini kwenye nyimbo zako nyingi unapenda kuwa peke yako sana? So kwa sababu tunazoea wengine watu wakiwa location watu wanakuwa wengi sana, sijui marafiki au waimbaji. So na kwenye video wanakuwa wanabahatika kuonekana na kwa wengi, lakini kwenye video zako nyingi baadhi unakuwa peke yako location. So kitu kama na hicho inakuwa inatokana nini?
Ndio, kwa mtazamo wa wengine wanaweza wakaona kwamba mimi ni binafsi, lakini sio binafsi, ni kutokana na mazingira ambayo nayaandaa mwenyewe kibinafsi, lakini niwaaminishe kwamba bado nina kazi nyingi na safari, sijaishia hapa, hapana. Naamini hapo mbele nitafanya video ambayo ina watu wengi sana. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kwenye ngoma yako nyingine tutakuja kuona madensa, tutakuja kuona wale ambao watakuwa na kusaidia kuitikia kwenye video sauti ya kwanza ya pili, japokuwa uliingiza wewe, lakini wanakuwa kusaidia kwa kivo
Ndio, tofauti na madensa, tofauti na watu wazima, tofauti sijui na wale ambao waonekana wanaitikia. Kuna style ambayo nitakuja nayo ambayo iko tofauti kidogo. Na
ambao itakuja kufanya makubwa hapa nyumbani
naamini hivyo, lakini kwangu ni kitu cha tofauti ambacho sijafanya.
ambao tutafanya. Kuna skendo ambayo inavuma mtaani chini kwa chini, wanasema kuwa Da Yvette ngoma kama na hizi anakuwa anaandaliwa. Je, hichi kitu kina ukweli ndani yake? Ngoma nyimbo hizi ambazo unakuwa naimba hizi unakuwa unaandikiwa na mtu afu anakupatia unakwenda sijui kuingiza, inakuwa na ukweli ndani yake?
Hapana, unajua unaweza ukabariki watu wote, lakini sio kama unaweza kuwaaminisha watu wote wasikuongelee vibaya. Hiyo ni kawaida, tuseme ni changamoto au nyingine. Ni hivyo tu, lakini ngoma zangu nafanya mwenyewe. Hata kuna watu ambao wakinihitaji studio, huwaga siandikiwi na mtu, ili mradi tu nisikie beat yako na ujumbe wako nasema nini, vocal mimi naingiza mwenyewe.
Da Yvette, tofauti na tunavyokuzoea wewe, maisha ya nyumbani unakuwaje? Ni mtu wa aina gani? Yani kiufupi.
Kwa kifupi mimi ni mtu simple. Unajua kabla hujamkaribia mtu huwezi ukajua yule mtu yukoje mpaka umkaribie, lakini ukiwa kwa mbali lazima utathmini mapungufu ambayo hivi. Wale ambao wako karibu yangu lazima wajue kwamba mimi Yvette ni mtu simple sana tu. Yeah.
Hivi ni muda gani ambao unakuwa unajitengea mwenyewe kwa kuandika nyimbo zako hizi hapo zinakuwa na ujumbe mkubwa zaidi?
Ni muda wa kujitengea lazima uwepo, kwa sababu unajua sisi ni watu wa familia, tuna watoto, tuna
Tunataka ule muda ambao umejitengea ili tuje tu siku moja tutakuja kutembelea tuhakikishie watu tumemkuta zoezini akiandika nyimbo zake peke yake akipiga mazoezi. Sasa ndio tunataka ule muda ili siku tufike.
muda. Muda ni nafanyaga ni usiku pale nimetulia. Yeah.
Usiku.
Usiku kabisa.
Kwa hiyo ukiandika asubuhi inakuwa
Asubuhi unajua hizi kazi watoto watakuja na kusumbua, nataka kula nini, kazi ziko hapo zinakusubiri. Kwa ule muda unatufanya tufanye yote asubuhi, mchana, lakini jioni tujitengee muda kidogo tufanye hizo kazi.
bana, ukimwona Yvette ni kitu gani ambacho ukiwa naye location ni kitu gani ambacho kitakuwa tofauti na wengine wasanii wa gospel hapa nyumbani?
Ni yale mazingira utakutana nayo basi.
Yaani mazingira tu. Hautakutanisha kile picha.
Yanakupa picha tu.
Naam, Yvette, labda tukuache kwa muda huu hapa uendelee na shughuli zako, lakini tunataka tuweze kuhakikishia watu zile sauti ambazo tutakuwa tunasikia kuambia kuwa ni ladha yenyewe asilia, haijapitishwa kwenye mixing yoyote ile. Labda kipande kidogo cha ngoma ambao unaachia hii hapa, hii muda au moja kipita kitambo kule.
Hii hapa naweza nikasema tu kwamba wasubiri soon tu nitatoa, wataisikiliza, lakini labda nitoe niimbe tu kidogo ambao nimeshawahi kutoa.
Kionjo ambao haina shida, tunataka kionjo tusikie tu ladha yako.
Yeah. Pale walipoambiwa njoni kwangu mtaishi salama, walijua ni mikate tu. Tena walipoambiwa njoni kwangu mtaishi kwa amani, wakajua ni miujiza tu. Ila walipoambiwa shikeni neno langu mtaishi, walianza kukimbia. Kuna jambo kujua kwamba neno lako ni la uzima, neno lako ni uzima.
Amina, amina.
Thank you.
Bana, tulikuwa na Yvette location kwa siku ya leo. Bana, sitakuwa na mengi ya kuongea, tumwache endelee na kazi zake. Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.